Usiruhusu maisha yako ya leo yakuamulie maisha yako ya kesho. Miaka kadhaa iliyopita kuna rafiki yangu mmoja alinitembelea nilipokuwa nakaa maeneo ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Alipoingia ndani akakaa kimya kwa muda kidogo, kisha akaniuliza, "Ina maana siku zote huwa unatokea humu?" Nikamwambia ndio. Akasema, "Ile furaha unaitoa wapi?" Nikamjibu nikamwambia, ni kwa sababu nimeiona kesho yangu inang'ara kuliko leo yangu. Kilichomshangaza ni kuwa alikuta godoro tu liko chini na hakuna samani au fenicha aina yote ile. Hakukuwa na kiti wala meza wala kukuwa na kabati wala kukuwa na kochi. Kulikuwa kuna ndoo chache na hakuna hata TV. Ila alikuta kuna vitabu vya kutosha, na akashangaa kwa sababu hakuna siku aliniona nikiwa mnyonge au niliyekosa furaha. Kila siku nilikuwa namtia moyo kuhusiana na ndoto yake na pale alipoonyesha kukata tamaa. Kabla hajaondoka akaniambia, "Joel, ukweli ni kuwa mimi ndio nilikuwa natakiwa nikutie wewe moyo kutokana na hali yako, na sio wewe kila siku unanitia moyo na kuwatia moyo wengine." Maisha ni namna unavyoyatazama. Ukiona unakokwenda hata kama hujafika, utaishi kwa furaha na hali ya ushindi mkubwa akilini mwako. Usikubali hali ngumu ya leo ikusababishe upoteze ndoto yako ya kesho. Leo siishi kama nilivyokuwa naishi wakati ule. Bila kujali leo uko katika mazingira magumu kiasi gani, kataa kuamini kuwa hautafanikiwa. Kesho yako ni nzuri kuliko leo kama hautakata tamaa. Hata kama ulipo leo sipo unapotaka kuwepo, usikubali kupoteza tumaini. Hali yako inaweza kubadilika. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.